Hello, good people. My name is Wambui Githua, and of course, we are here at Tigoni Primary, courtesy of Epic Entertainment. And I know you're wondering why we are here at Tigoni Primary. And of course, yesterday the results were released, and which is the best school? Tigoni, of course. They have done very well, and they are here, of course, to celebrate and rejoice for the good work and the teachers they did, and of course, them what they have done. And with me here, I'm joined by an alumni of Tigoni Primary. Maybe she will tell us what is her name and so forth. So, welcome.
Hi, my name is Hannah Wangari, an alumni of Tigoni Primary School. Goes back to 13 years ago. Very proud of the results this year and really proud to be associated with the school. Still setting precedents. I'm glad to see that still at the cream, still at the top. Yeah.
Okay, I know these students, they are wondering, what did you score? Did you want to tell them? Ama hiyo tuweke kando.
Let's just say, up until where I am right now, I'm just glad I came to Tigoni. I'm glad that I was actually here those 13 years ago, and where my life is at, people can still tell I actually went to Tigoni Primary School. Yeah.
All right, what is your message to these students who have passed? And as you can see, they are all rejoicing, jumping here and down. What would you love to tell them? Would you love to congratulate them as they go to their high school? What would you love to tell them?
From my experience, it is a proud moment for everyone who has scored a mark, and it should be a proud moment for everybody who's received their results, because tunajua some of them did not receive their results. And we thank God that Tigoni has not had such of an incident. And to those that did not attain the mark they wanted, you still have time. You're going to high school, where it's also a fresh start. You can do a lot in high school, a lot that maybe you did not even know you can do. Yeah, so there's still time.
Okay, thank you so much. I'm happy for you and happy to see you here.
Thank you.
Okay, guys, as you have heard, that was an enrollment of Tigoni Primary, and with me here, I've been joined with the students who passed very well. So we are going to have a conversation with them. They are going to tell us more about them. Okay, karibu sana. What is your name?
My name is Nathan Smith Moturi.
Which school are you?
I'm in Thika High School currently. I'm also alumni of Thika High of Tigoni Primary. I finished last year. I'm in Form 1. I'm really proud of these candidates here since in our time we did it in Corona. So even if we did in Corona, we managed to get a mean score of 342. But as I heard here from the teachers, I thank them, the head teacher and all the other teachers who supported them this far. I heard they managed to attain 348. I'm very proud of this school, very proud of these candidates here. I hope they get very good schools.
Okay, which is your message to them as they go to high school?
Okay, to do my little experience, since I'm currently going to Form 2, in high school, si machezo. High school is not like primary school. In primary school, sometimes when you are forced, you don't have an answer, you're told to go to A, B, C, D. But in high school, it's different. You have to know the answer, you have to get the answer in your head all the time. So what I can say to them is, in high school, there's a lot of competition, hard work is needed, determination is needed, and especially in national schools, top national schools, we need like top candidates who have gone through. So if my message to all is, ukifika high school, ukiona subjects zinakusumbua, so endelea tu kusoma. Since najua kuna wasee wengine wanaweza sema, wanaweza kuja na kuambia chem, sasa let's say like chemistry or biology or physics, the sciences. Mtu anaweza kuja na kuambia chem ni hard, uanzie kuweka kwa kichwa, uanzie kufail. So what I can say is, I advise all of you to just never give up. Hadi ukipata ka hadi C, hadi C hivyo, C, still you can attain, because in high school you have to go through so many stages there. High school is like an advancement in a stage.
Thank you.
Okay, thank you so much. I'm happy for you and happy to see you with us and you're here. And continue giving these children word of encouragement. They need you, si ndio? Hata mmoja mwenye atakujoin hiyo shule yenyu, mshike mkono.
So we'll support any Tigonian who has come through. So you're welcome.
Alright. Alright. Okay, what made you or what encouraged you ukapita ukafanya exam? Utajua kuamka mapema, unajua ni challenges mingi, si ndio? What motivated you ndivyo ukasoma ukaenda Thika High School?
Okay, what I can say is, me, I just wanted to just go to a good high school. Let's say, when I was in class 7, class 8, right now, like right now, in let's say kabla tufanye ya exam ya KCPE, mimi nilikuwa nasema bora tu nipate 350 niende na niko sawa.
Uko sawa.
Bora tu nipate 350 niende national ama a good extra county, niko sawa. So I scored well.
Yes.
I was even shocked. I got a 386. I was very proud of myself and in this school. Hey, I was very proud of myself. So what inspired me is just the drive to go to a good high school and make my parents proud. Thank you.
Okay. Yes, of course. Najua mnashindwa hawa ni nani wamesimama na mimi. Mimi ni yule mtu na naona kuna mtu mrefu hapa kuniliko lakini haisuru. Anyway, here are some of the top students wenye walifanya vizuri. So we are going to have a talk with them, watuambie anaitwa nani, waliscore nini, nini iliwainspire. Saseni?
Poa.
Kwani hamna energy saseni?
Poa.
Mnaitwa aje?
Chantel Atieno.
Hujakula lunch?
Chantel Atieno.
Huh?
Maureen Wangari.
Alvan Gitari.
Oh, na nimesikia mkisema majina mbili mbili. Kwani nyinyi mnakuanga na mbili, zinakuanga tatu. Anyway, how many did you score?
409.
407.
404.
Wow, hey. Ningekuwa nyinyi. Why are you not happy by the way? If only I told you what I scored anyway. My camera person, don't shout. By the way, I'm very proud of you guys. Thank you. I'm happy for you. I know you are going to go far, right? Okay, let me ask you a simple question, as I don't want to keep you here waiting. So I want you to tell me what inspired you to wake up every early in the morning, study, ndipo upate hii for 9 marks, uende shule mzuri, si ndio? Nini ilikupea hiyo motivation?
As in, I wanted to make my parents proud, and I saw all the people getting 400, and it also gave me the motivation because the school I chose, I knew that if I didn't get 400, I wouldn't go to that school. So that was what inspired me to wake up every morning, work hard, and also my teachers, because I didn't want to fail them.
Alright. Okay, yeah, it's very.
Me, I was inspired by my first mark. The first mark I got was embarrassing. So I could wake up every morning and tell myself I want to improve, and to improve I had to sacrifice a lot. And I also wanted to make my parents proud and at least appreciate them for everything they have done unto me, and also make my teachers and grandparents proud, especially my grandmother.
Talk to me.
First, I wanted to make my mom proud.
Yes.
Secondly, my teachers gave me the most inspiration that I needed. And third, the school that I chose, it needed me to work extra hard so that I can pass.
All right. So, guys, I want you to tell me, or you tell the people who are there, maybe class 7, yeah? Si mliacha wengine class 7, sasa wanaenda class 8, watakuwa wanafanya exam. Nataka uwape advice moja ya uambie maybe sio ngumu. Unajua kuna watu wanaogopa ati exam ni ngumu, oh sijui nini, sijui nini. Alafu before mniambie hivyo, nataka mniambie ni shule gani unataka kuenda, then you combine na advice yenye unataka kumpea. Sawa sawa? Alright.
I want to go to Pangani Girls High School. And to all the class sevens, I want to tell them to work hard because it is not an easy task, yes, but if you want to go to the school that you're choosing, you should be sure you can get those marks and you should really work hard to go to that school. It is what you want. That's what I want to tell them. That's the advice.
Right.
For me, I chose Loreto High School, Loreto Limuru. It's a national school. I would like to tell the class sevens, now the incoming class eights, that They should not panic. As for us, as we entered class 8, there are those people who panicked, and there are those who panicked at the end as we were finishing, but they should not panic. And another thing, they should not listen to what other people say about their mark. They should learn from other people's mistakes, because for us, there are those who are top cream, and right now we are not even seeing them at the top. So for those who are top cream, they should not feel proud. They should continue improving. And for those who are there at the bottom, they have time and space to improve.
Right.
Me, I chose Mang'u High School, and I hope to go there. My advice to the next class is that they should use their time wisely. They should not waste their time. And they know that class 8 is not an easy task, but if you have been reading, you are going to pass. And even if you have not been reading, you use the time that's remaining and you read, and surely you are going to pass. Thank you.
All right, guys, I'm happy for you. I'm proud of you. All the best. So many msiskamiwe muambiwe ati chemistry ni ngumu, sijui biology ni rahisi kuliko yengine. Nyie endeni msome, si ndio? All the best. Okay guys, I know we have done with the first top pupils. I know you are wondering hadi hao walipita manze. Msiwaone hivi msidhani hawa ndio tu walipita. Hapana, pia hao walipita. So let us have a conversation with them. Let them tell us. And we know them better, tujue wanaenda shule gani, wanataka kupursue nini, and so forth and so forth. So sasa unaitwa aje?
Poa. Willis Koruko.
Okay. Kwenyu ni wapi?
Kamonde.
Come on.
Yes.
Alright, ulipata nini?
382.
Great. Oh, congratulations.
Thank you.
Oh, unataka kuenda sasa shule gani?
Maseno.
Oh, Maseno. Alright. Sasa unaitwa aje?
Poa. Adrian Owen.
Kwani unaniogopa? Ama uko shy? Oh, mimi naitwa Wambo. I'm happy for you. Congratulations.
Thank you.
Na unataka kuenda shule gani?
Maseno High.
Unataka kuenda shule moja nyinyi wawili?
Yes.
Okay, ndivyo muende msaidiane, si ndio?
Yes.
Sasa mama, naitwa nani?
Poa. Anet.
Anet.
Anet Wambui.
Haya, unaitwa kama mimi? Hata mimi ulipata nini?
388.
Hata mimi imagine nilipata hiyo. Haya, haya. Anyway, I'm happy for you.
Thank you.
Sawa sawa. Unataka kwenda shule gani?
Kabare.
Oh, Kabare Girls.
Yes.
Oh, hata mimi nilikuwa huko. Our camera person anaweza kuambia nilikuwa huko.
Okay.
Na that's good, it's good. I'm happy for you.
Yes. Thank you.
Si ndio?
Yeah.
What inspired you by the way kuamka kusoma, ile motivation? Kwa nini ulitaka kupata hiyo mark na si upate 250?
My mom. Mamangu ananikazia sana.
Okay.
Yes, and nilikuwa najua ningefail, angekasirika sana. So singetaka kumuona na pain ya ati nimefail na amejitolea kunifunza. So my mom was my biggest inspiration.
Alright. Niambie nini ilikuwa inspired kwako ndivyo usome hivyo na bidii?
Hard work, determination and prayers.
Okay. Okay. Sawa. Hakuna kitu ingine?
And believing in myself.
Oh, okay. Na wewe?
To me, my mom helped me so much, and also my determination and God.
Right. Hey, si muko na point. Mimi ningekuwa hivi. Anyway, I'm happy for you guys. All the best. Mimi nawatakia mema, si ndio? Najua kuna watoto wenye ulikuwa nao, si ndio? Hawakupita. Ungetaka kuambia je, labda wako hapo home wanalia, hawakupata kenye walikuwa wanataka, na wewe uko hapo umefurahia ulipata. What would you tell them?
I'll tell them that life still continues. They have a big road to continue yet. And I'll just tell them to work hard and continue the determination they had.
Right. Utawapea message gani?
It is not the end, and to continue pushing themselves.
Wambo, hebu achia advice hapo.
Mi nitawaambia God has a reason for everything he does. So kuwapatia mark ndogo doesn't mean wa give up. Juu there's always a next time. And KCSE maybe watapass na watapata shule, wasijali.
Alright, thank you so much guys. I'm happy for you. All the best. Mkienda shule, msome.
Mkue kama sisi tulienda, hatukuitikia kudanganywa ati oh, chemistry ni ngumu, mathematics ni rahisi, si ndio? Msome, msicram. Sawa. Bye. All the best.
Haya, karibuni sana. We continue with our journey to interact with the students who have done their KCPE in the year 2022. And here with me, I'm joined by two students, the former student at Tigoni Primary School, based here in Tigoni Ngecha Ward, Limuru Sub-County. And we are having an interactive session to know what did it take for them to score good marks. Are they happy about it? By the way, mmefurahia juu ya marks zenu?
Not really, but I thank God because He enabled me to get such marks.
Yeah. Oh, what about you?
Yes, I'm proud of my marks.
Good. Wow. Let me hear from the young man on my left. Why are you not so happy about your marks? What happened? What did you expect?
I expected more, but I didn't get the marks I wanted, but I thank God.
Yeah. Maybe what did you target to have and what did you score maybe?
I targeted to have about 380, but I got 363.
Okay. 363 is such a good marks, but of course each and every person always have the desires and the visions that they would want to score, and that is what he had targeted, 380 plus. But unfortunately to him, he feels that 363 are just too low marks for him. But maybe he can tell us, which school did you maybe target to go?
Nakuru High School.
Nakuru High School. Fantastic. Na kama wewe uko pale wa kutoka Nakuru High School, kindly, huyu kijana akikuja pale, take care of him. And let's hear from our sister. Sister, what is your name?
Grace Tamara.
Grace Tamara, what did you score and what did you expect to score?
I scored 388. I expected 400 and above. I like to go to my girls Eldoret.
Wow, congratulations for scoring 388 marks. And of course, there is always a next time. You still have a chance maybe to pursue better and to score better when you go to high school. So maybe you can tell us, Grace, what is your main challenge when you're in primary school? What made you not to score 400 plus marks as you had targeted?
I think that it was God's plan for me to get 388. And my biggest challenge was the competition in this school. This time you are number 1, the next you are number 15. You couldn't balance the subjects. That was my biggest challenge.
Wow, according to Grace, she is telling us that positive competition from all corners. This time round uko number 1, hiyo ingine unashtukia, na vile tu tumeambiwa by another students here that enyewe kuna watu ambao wakati wa corona ilifika wao walienda kusoma, hawakuenda kuregea, na wakakuja wakawa surprise. Maybe unaweza tuambia, my brother Moses, what challenge ilikufikia especially wakati wa corona? Ni challenge gani ilikuwa main sana such that hamko mnakuja hata shuleni, such that you are not interacting with other students? What is that big challenge ambayo ilikufanya wewe pia uone corona ilikuwa na negative impact?
Staying at home, it really affected my studies. Mostly, we are not studying, just playing and not getting around, not interacting with teachers like the way before we were interacting. I think that's it. Yeah.
Oh, Moses anasema yeye alichukulia wakati wa corona it was the time to play all the games despite the disease, na anasema that also posed a very big challenge in terms of even having no teacher around. And kwako Grace, unaweza tuambia changamoto ilikuwa ipi wakati wa msimu ule wa kipindi cha corona?
I watched TV a lot.
Kipindi kama gani?
I loved Danger Force. Nilikuwa naiwatch sana. To a point my mom complained. So she got me a tutor and he tutored me. Now I think That tuition made me to get 388.
Fantastic. Yeah. What is your message to your teachers, your parents and also your friends ambao wamekusaidia upate that good marks ambazo umepata siku hii ya leo?
I really thank them because if it I'll be somewhere crying about my marks. I really thank them.
Fantastic. Na wewe Grace unasema vipi?
To our teachers, I thank them a lot. They've helped us. To our parents, hizo marks mtoto wenu anapata, be proud of them. Msiwakeleleshe sababu ya hizo marks.
Fantastic. Moses, what do you want to be when you grow up after maybe high school, umetoka Nakuru High School, ungependa kupursue nini?
I would like to be an aeronautical engineer dealing with building planes.
Fantastic. Na wewe Grace?
I like to be a cardiologist. There are many heart diseases in this world. I like to curve them hadi zingine to terminate for them.
Fantastic. With me, at least unasikia on my right hand niko na a cardiologist, on my left hand niko na an aeronautical engineer. So hapa niko surrounded na masomo tupu. Kizungu nasikia ni tupu. So all the best guys, I wish you all the best. Once you go to high school, take your time, always ensure that you do the right thing. And maybe unaweza tuambia Moses tukimalizia, what is the biggest scam? Ni uongo gani umesikia ya high school? Ile unasikianga enyewe hata kama ni kwenda high school, hiyo nayo ni mbaya.
I've mostly heard about chemistry being hard. Yeah.
Na wewe ni nini ambayo unasikianga hiyo yenyewe hata kama ni kwenda high school hiyo ni mbaya?
Monolization, bullying.
Bullying. Enyewe that is the biggest worry for each and every person, but I want to assure you too that bullying is no longer happening in our secondary school, and I can attest to that. So we thank our government for ensuring that our students are safe at school. So asanteni sana for joining me, na ninataka sasa kuwashukuru kwa muda wenu na asanteni sana. Thank you very much. So, as you have heard, we have been speaking to students from Tigoni Secondary School here in Limuru Sub-County. And these people, they're very happy with whatever they scored, and they want to thank the effort made by their teachers, the effort made by their parents through provision, and we wish them all the best as they pursue the next phase of their secondary life. And also to encourage the students who are out there that you can also make it. Don't worry. For those who are in class 7, you only need to keep on pushing harder and harder. For our teachers who work day and night to ensure that our students perform very well, we want to thank you. A very big thank you. A teacher can be able to mold our student. To our parents who work tirelessly, asanteni sana sana. Na by the way, hata kule shuleni kuna watu wengi ambao huwa wanafanya masomo iwe success. Si hata kuku huwa anasaidia. Ingefika siku moja, by the way, upate cook hayuko, ungefurahia? Kungesomeka? Hata kuku wa shule. So wote, the whole team that always ensure even the cleanness of the school, we want to thank you and to say a big thank you to all of them. On the next episode, we shall host one of the teachers to tell us what did it take for them to be able to ensure that this student perform. All the best, stay tuned. Karibu sana. Yes, kwa sasa tutaweza kuzungumza Kiswahili japo kinatupiga chenga kidogo, lakini kwa sasa nimeungana naye mwalimu wa somo la lugha na ni sarufi na lugha au masema hivi.
Tunazungumzia kuhusu sarufi, tunazungumzia kuhusu matumizi ya lugha, tunazungumzia kuhusu msamiati na hali kadhalika tunazungumzia kuhusu uandishi.
Uandishi. Jameni, mmemsikia mwalimu mwenyewe. Pengine mwalimu, tunaweza tangulia utuambie jina lako ni nani na pengine unafunza shule ipi?
Kwa majina mimi naitwa Mkufunzi Daudi au Mwalimu David. Mimi ni mwalimu katika shule ya msingi ya Tigoni. Nimekuwa nikifunza somo la Kiswahili kwa wanafunzi ambao wamehitimu wa darasa la 8. Tumepata changamoto za hapa na pale, haswa kuwa tumekuwa na gonjwa hili hatari la korona ambalo halijatupa muda wa kutufanya tuweze Kuwatayarisha wanafunzi vilivyo, lakini ningesema hivi, sisi kama walimu tumetia bidii za mchwa ajengaye kichuguu kwa nyute, na wanafunzi wetu wameweza kuzoa alama fokofoko haswa katika somo la Kiswahili, somo la Kiingereza, somo la mlahaka, somo la sayansi na somo la hisabati. Kwa jumla wanafunzi hawa nawatakia kila laheri wanapojiunga na kidato cha nne ifikapo mwezi wa Mei mwaka huu wa 2022. Na sisi kama walimu tungesema kuwa serikali izidi kutusaidia pale ambapo itatupa walimu wanaoweza kusaidia katika somo la Kiswahili, kwani kuna upungufu wa walimu ambao wanashughulikia lugha katika shule. Jambo jingine ni kwamba tungewasihi wanafunzi hawa wanapojiunga na kidato cha kwanza wazidi kutia bidii, wazidi kuimarika na wasiwe watepetevu, bali waweze kujumuika pamoja na wazidi kutia bidii ambazo zimekuwa kama msingi walipokuwa hapa shuleni.
Mwalimu, pengine unaweza tuambia hii shule ya Tigoni Primary ni shule mojawapo ambayo imeweza kuwa katika nambari moja kwa mitihani kadhaa ambayo ya kitaifa imeweza kufanywa. Pengine unaweza tuambia ni yepi ambayo nyinyi kama walimu mmehakikisha ya kwamba ifikapo wanafunzi wanaenda kufanya mtihani wameweza kufanya ndiposa waweze kupita na kufaulu vyema?
Jambo la kwanza ambalo tumezingatia ni kwamba ifikapo muhula wa pili tunahakikisha kuwa tumekamilisha silabasi, na tunapokamilisha silabasi muhula wa tatu tunapata fursa ya kuweza kudurusu na kufanya mazoezi ya ziada. Mazoezi haya ya ziada yanatuwezesha kuweza kuwatayarisha wanafunzi hawa na kuwanoa ipasavyo, ili wanapokabiliana na mtihani wao wa darasa la 8 wanakuwa ni wanafunzi ambao wanaibuka kifua mbele. Shule hii imejisatiti na nitasema awali tumekuwa tukifanya vizuri. Hata mwaka jana tuliweza kuibuka washindi katika eneo la Limuru na katika eneo la kati ambapo tunazungumzia kuhusu kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Nyeri na kaunti ya Nyandarua, tuliweza kuwa nambari 12 tukijumulisha shule zote ambazo ni shule za serikali. Imekuwa pia walimu wanashirikiana sana na wazazi, na Waswahili wanasema ushirikiano ukiwepo basi matokeo yatakuwa ni bora zaidi, na jambo hili limeweza kufanikisha sisi kama wakufunzi katika shule hii kuweza kuwatayarisha wanafunzi wetu ili waweze kuibuka washindi hata katika taifa hili letu la Kenya.
Basi tukimalizia, mwalimu, unaweza tuambia, niko na maswali mawili tu ambayo ningependa kuweza kupata fahamu wako, hasa katika somo la Kiswahili. Tunaelewa ya kwamba wanafunzi wengi huwa hawawezi kuhitimu vyema. Changamoto ni ipi hasa katika maeneo hii ya Mlima Kenya? Changamoto kuu ni ipi sababu inafanya wanafunzi wetu hawawezi kupita vyema katika somo la Kiswahili?
Nitasema kwamba changamoto kuu zaidi imekuwa wazazi wanapowaleta wanafunzi wao katika madarasa ya chekechea na madarasa ya malezi, lugha ya Kiingereza hupewa uzito. Utapata kwamba mwanafunzi huyu ataelezwa mengi au atakabiliana na lugha ya Kiingereza katika ile hali ya mawasiliano na mazungumzo, lakini lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo itazungumzwa kwa muda ambao ni finyu zaidi. So jambo hili limetupa changamoto. Kile kingine ni kwamba tumepata shida ya lugha ya mama ambayo inakuwa ni athari kubwa Kwa mwanafunzi yeyote ambaye anajifunza lugha ya Kiswahili. Athari hii kwa upande mmoja huweza kuleta ile hali ya utepetevu kwa mwanafunzi, na unapata namna ambavyo angeweza kujimudu na kufanya vyema zaidi anazidi kudidimia. Sasa hilo jambo limekuwa ni changamoto, lakini sisi kama walimu tumejisatiti kujaribu kutoa hizi changamoto. Na jambo jingine ambalo ningesema ni kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya Kibantu na lugha hii hukua. Na lugha hii unapata ina misamiati chungu nzima, na misamiati hii inahitaji yule mwanafunzi ambaye ana bidii za mchwa ajengaye kichuguu, au mwanafunzi ambaye yeye si yule ambaye ni wa kulaza damu. Lakini Waswahili wanasema hata yule achanikaye kwenye mpini hafanyi nini? Hafi njaa. Sasa jambo hilo limetusaidia sana kuweza kuwahimiza wanafunzi waweze kudurusu sarufi, waweze kudurusu matumizi ya lugha, waweze kudurusu namna ambavyo wanaweza tumia nyakati katika kuendeleza insha zao, na hali kadhalika tumezidi kuwaelekeza namna ambavyo wanaweza kutumia maudhui ili waweze kuandika insha ambazo ni bora zaidi, insha ambazo tutasema kwa lugha nyingine insha mufti.
Mufti kabisa. Na kama unavyosikia, mwalimu amebobea katika lugha hii ya taifa ambayo tunasema ni lugha ya Kiswahili.
Asante.
La mwisho, kuna huu mfumo wa CBC. Maoni yako ni yepi? Utekelezi wake utakuwa vipi? Na ni vipi ambavyo kama nyinyi walimu mmejiandaa katika kuweza kutekeleza ule mfumo wa CBC?
Kila ambacho nitasema ni kwamba mfumo huu una changamoto zake, lakini ingekuwa vyema serikali iendelee kutupa vifaa vya kutosha. Maanake ninapozungumzia kuhusu vifaa, nazungumzia kuhusu wadarisi ambao watakuwa katika shule mbalimbali, nazungumzia kuhusu vitabu matopa kwa matopa ambavyo vinafaa vipatikane pale shuleni, na ninazungumzia kuhusu pia ile asilia ambayo tunahitaji kama walimu ili tuweze kufanikisha mfumo huu. Asilia hapa nikimaanisha the learning aids, the learning resources or the learning tools. Tukipata hizi asilia tutaweza kujimudu ili tuweze kuona mfumo huu umeweza kufanikiwa katika taifa letu la Kenya. Lakini pia ningesema kuna changamoto tukishughulikia swala la kuweza kuhakikisha kuwa walimu wamepata mafunzo ya kutosha ili waweze kudhibiti mtaala huu kwa namna ambavyo inavyofaa. Na jambo jingine nitasema ni kwamba ukilinganisha mfumo huu na huu mfumo ambao tunaukamilisha wa 844 au 844, utapata kwamba masomo ambayo sasa mfumo huu umeweza kutilia maanani yamekuwa ni mengi, kwa sababu utapata sasa tunafanya somo la muziki, tunafanya somo la kujifunza mengi kuhusu pale mambo ya nyumbani, tunazungumzia kuhusu somo la uchongaji, tunazungumzia kuhusu somo la uchoraji, na utapata pia hata ili somo ambalo watu walikuwa wamelisahau, somo la kilimo, limepewa kipaumbele. So ni tuhakikishe tu kuwa vifaa ambavyo vinahitajika vipo, pesa zipo ambazo zitawezesha kununua kile chochote ambacho kinahitajika, na tujifunge kibwebwe tuseme, kwa sababu ukiyavulia ni lazima ufanye nini? Uyaoge. So itabidi tu sisi kama wadarisi tuzidi kujisatiti, na matumaini yangu mambo yatakuwa ni swadakta.
Asante sana. Tulikuwa tunazungumza naye mkufunzi katika shule hii ya Tigoni, na asante sana mwalimu, na hongera, mmefanya kazi ambayo iliyo bora zaidi, na tunamshukuru Mungu wanafunzi wameweza kupita.
Asante.
Asante sana. Asante sana, tunaweza kumalizia show yetu hapo, and as we had told you, we were here at Tigoni Primary School where we were discussing matters to do with KCPE results 2022, and as you have heard from each and every member, the students, the teachers, it is that it It took a lot of effort for them to be able to work hard and be able to perform. To our viewers, we've been here at Tigoni Primary School where we were discussing the exam 2021 KCPE, and we are glad that you are watching. Wambui, how has been your experience?
Yes.
Umesikia wanafunzi vipi?
Hey, wanafunzi si walikuwa wanasema ningekuwa huku. Anyways,
Maybe ni ile shule ambayo alienda ya primary ambayo ilikuwa na shida, lakini hapa Tigoni Primary School tumesikia walimu, wanafunzi na wazazi pia wameweza kushikamana na kuweza kuwasaidia wale wanafunzi katika kuweza kupita na kufaulu vyema na bora zaidi. Na hii ni show gani, Wambui?
This is 115 Talk Show.
Na kama tunavyosema kila wakati,
Kawaida, subscribe, share and
na you like, share and kabisa, comment maoni yako ni yepi, ni nani ungependa tulete katika show.
oh, you like, share and comment.
Na asanteni sana. As you always say, Epic Entertainment, we got you covered and we preserve your precious Asante sana.
Memories. Na usisahau vitu kama hizi tunakufanyia, tunakuletea photography nayo,
Live streaming nayo
videography.
na yote tisa, branding and marketing. Asanteni sana, bye.